Online, and some have also been going to the mainstream media to spread the gospel, or rather the word of God. But we just want to know how are Muslim faithfuls, especially here in Mombasa, making sure that they're also spreading, they're praying to its congregants, keeping in mind that also most of the mosques have been closed. Like where we're standing now, this is Masjid Musa Mosque in Majengo, Mombasa, and as you can see there, it is closed. And during a normal day, most mosques are usually open, but it's as now closed. We'll be speaking to one of the sheikhs here, who maybe will just tell us some of the criteria that they've come up with to make sure that their prayers proceed uninterrupted. Karibu katika mahojiano yetu. Tuanze tu na majina yako.
Kwa majina naitwa Sharif Muhdhar Khitami, ambao ni Deputy Chairman wa Supreme Council of Kenya Muslims. Tuko hapa Mombasa katika eneo la Majengo na kuangazia mambo fulani ambayo kwamba ya jamii, nayo ni namna ya kuarifishiana na kujuana kijamii. Misikiti ndio ilikuwa ndio chombo cha Waislamu na jamii. Sasa kwa sababu ya janga hili imebidi tubadilishe mbinu za kuwasiliana. Watu wanakwenda online. Kuna baadhi ya misikiti in Nairobi wanakwenda online kama Jamia Mosque, Al-Huda Mosque in South C, Parklands.
Na hapa Mombasa mnafanyaje?
Na hapa Mombasa tunachukua idhaa ambazo kwamba ziko za FM stations na tunapeleka through the YouTube khutba zote za Ijumaa, watu wanazisikiliza kwa mitandao. Na jambo lingine ni kwamba twatumia mitandao, lakini si watu wote ambao kwamba wako kwenye mitandao. Misikiti yenyewe siku ya Ijumaa hii misikiti iko kwenye vicinity na sehemu za Waislamu, inatolewa ile message, imamu anatoa ile message baada ya kuadhini, anaitoa ile message ya khutba ya Ijumaa, watu wanasikiliza mko hapa majumbani. Kwa hivyo inakuwa watu wanapata, na pia vile vile inarekodiwa kwenye mitandao. Gap kubwa iliyoko ni kwamba si watu wote wenye mitandao. Hii ndio changamoto ambayo tulionayo. Tujaribu kwa kila namna kuangalia tuweza vipi kuweza kuicover, na kwa sababu siku hizi hatuwezi kukusanyana zaidi ya watu wengi, kwa hivyo itabidi tuingie kwenye mitandao.
Hivyo mnasema wengi hawako kwenye mitandao, hivyo inabidi labda mtumie vipasa sauti kuhakikisha kuwa ujumbe huu umefikia umma.
Hatuwezi kusema ni wengi kwa sababu mitandao siku hizi watu wengi wako kwenye mitandao. Aweza kuwa mtu hana chakula lakini ana senti ya kutia, ana bamba ya kutia, ya kuongea. Kwa hivyo watu wameshaingia kwenye mitandao. Kwa wale ambao hawako kwenye mitandao inabidi kusikiliza kwa watu au ile misikiti iliyoko karibu msikitini, na idhaa za FM stations zinafanya kazi kubwa sana. Hapa tuna radio, tuna Sauti ya Pwani ina run vipindi vote kutoka asubuhi mpaka jioni. Tuna Radio Rahma, tuna Radio Salam, tuna Kaya, tuna station nyingi. Kwa hivyo tunapata updates za Kiislamu zote kwa wale ambao hawako kwenye mitandao.
Kando na sala ya Ijumaa ambayo ndio kuu sana, kuna sala za kila siku tano kwa siku. Labda sala hizi mnahakikisha vipi kuwa umma umehusishwa?
Swala ya Ijumaa ni swala ya watu wengi, lakini umuhimu wa Ijumaa ni ile message ya khutba, si ile swala. Swala mtu anaweza kuswali mahali popote, lakini ile message ndio muhimu ambayo tutaitia kwenye FM station zote. Misikiti yote peleka FM station zote na watu wote wasikie khutba za Ijumaa.
Awali hatua hii ya serikali ilikuwa imeanza kuleta pingamizi. Kuna baadhi ya Waislamu ambao hawakuwa wametaka misikiti ifungwe na kuna wale ambao walikuwa wametaka ifungwe. Sijui kufikia sasa mmesawazisha vipi?
Unajua mwanzo ilikuwa ni jambo geni na ilikuwa pia Hakuna interaction, hakuna mawasiliano ya kisawasawa. Watu hawajui, waambiwe funga tu msikiti au mtu aletewe notice tu. Ilikuwa watu waitwe, waelezwe, wawe sensitized, uelezwe. Sasa pale ndio muhimu ni watu waifahamu, watu wamefahamu sasa. Mwanzo walikuwa hawajafahamu kuna nini, kwa nini tufunge, eh? Maradhi nini, vipi maradhi? Lakini watu walipokuwa wamekwenda kwenye mitandao, watu wameelimishwa, watu wameona umuhimu. Utaona kila mahali hapa pale, huu ni hii ya msikiti ile wameweka na msikiti umefungwa, lakini wameweka nino ya kuosha mikono na kila mahali namna hiyo, kwenye maduka yote wameweka. Kwa hivyo watu wamekuwa sensitized, watu wamekuwa wajua ni kitu gani hatari, kitu gani.
Shukran kabisa. Well, as you've heard it, those are one of the ways that the Muslim faithfuls are using to make sure that they pass the message to its congregation. Remember that after Nairobi, Mombasa is also comes second with the leading statistics of those who've been affected with the COVID-19, currently having around 13 positive cases, while Kilifi County is still having 7 cases of the people that have been affected. And so everyone is taking it upon themselves to make sure that they curb the spread of this virus. Back to in studio.
Very much, Tobias Chanji there, our coast reporter, who's giving us an update on what's happening in the coastal region as we continue to keep an eye on the pandemic and what Kenya is doing. Now, the fate of national